Kutoka Ulaya mpaka Simba Sports Club. Anaitwa Morris Michael Abraham, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 21. Hatimaye Simba Sports Club imethibitisha rasmi kuinasa sign ya mchezaji Morris Abraham ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya RFK Novi Sad ya huko nchini Serbia. Morris Michael Abraham alizaliwa mwaka 2003 Agasti 13 na amezaliwa hapa hapa Bongo Tanzania, Dar es Salaam, Tabata. Alianzia maisha yake ya soka katika akademi ya Alliance ya jijini Mwanza, baadaye akatimkia katika klabu ya Spartak Subotica ya huko nchini Serbia, ndipo akajiunga na klabu ya RFK Novi Sad kwa mkopo. Kutokea RFK then ametua katika klabu ya Simba Sports. Kijana mdogo kama huyu kutoka katika maisha ya Ulaya kurudi tena Tanzania, hii ni big deal, na utaweza kuona ni kwa namna gani Simba Sports Club wametoboka kweli kweli kuweza kuinasa sign ya Morris Abraham. Hii ni sajili ya tatu ambayo rasmi klabu ya Simba imeshaitambulisha sajili ya Morris Abraham. Katika ile 1 ya 10 unaipa ngapi hii sajili ya bwana Morris Abraham? Dondosha komenti yako hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Anaitwa Hussein Semfuko kutoka Coastal Union mpaka Simba Sports Club. Kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Simba, Simba Sports Club imeweza kumtambulisha rasmi mchezaji wao mpya aitwaye Hussein Semfuko ambaye ametoka katika klabu ya Coastal Union. Kupitia katika posti hiyo, Simba Sports Club waliweza kuambatanisha na ujumbe unaosomeka hivi: karibu Simba Sports Club, Hussein Daud Semfuko. Before hawajamtambulisha huyu jamaa, watu wengi walifikiri maybe Faisal Salum Feitoto, mchezaji wa klabu ya Azam, ndiye anaenda kutambulishwa katika klabu ya Simba, lakini imekuwa tofauti. Simba Sports Club walianza kutizi na tangazo hili ambalo lilianza kama simu ya mama inapiga, alafu mwamba anapokea simu, then inasikika sauti.
Halo mama.
Naam, mbona twasikia tetesi umejiunga na Simba?
E bana, ni tangazo fulani hivi ambalo limewashtua watu wengi, wakawa wanawaza maybe ni mama Faisal Salum Feitoto ambaye amempigia mwanaye akitaka kuuliza kwamba ni kweli kwamba Faisal amesign katika klabu ya Simba, lakini imekuwa tofauti. Aliyetangazwa ni Hussein Semfuko kutoka pale katika klabu ya Coastal Union. By the way, huu usajili unaupa asilimia ngapi katika ile asilimia 100? Unakuwa ni usajili wa nne kwa klabu ya Simba baada ya usajili wa Rushine, usajili wa Kante na usajili wa Morris Abraham. Sasa ni Semfuko ndani ya Simba Sports Club. Hapa ni Super 12, ni kuombe tu uendelee kutufollow ili wa kwanza kupata kila update story zote za kimichezo kutoka kwetu. Asante. Unaweza kumwita Andy au unaweza kumuita Andy Boyeli. Hii ni mali kutoka Congo, Congo DR. Alikuwa akipiga katika klabu ya Sekhukhune ya huko nchini Afrika ya Kusini, South Africa. Hatimaye klabu ya Young Africans rasmi imeweza kumtambulisha mchezaji Andy Boyeli, mchezaji ambaye anatokea katika taifa la Congo, Congo DR. Young Africans wamekuwa na bahati na wachezaji wa Congo, ni Wakongo wachache ambao wanapita Young Africans alafu hawafanyi maajabu. Sasa hili linaweza kuwa balaa lingine, ni mshambuliaji by the way Andy Boyeli, linaweza kuwa ni balaa lingine, maybe tukampata Fiston Kalala Mayele mpya kutokea Congo DR. E bana, usajili katika 1 ya 10 unaupa ngapi usajili wa Andy Boyeli, nyota mpya wa klabu ya Young Africans ambaye ana umri wa miaka 24? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Azam hawapoi hawaboi baada ya kutangaza usajili wa top scorer ama mfungaji bora wa ligi kuu ya nchini Senegal katika msimu wa 2024 2025, Bwana Pape Dudu Diallo leo ameanza rasmi mazoezi katika kikosi cha klabu ya Azam ambacho kipo pre-season kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa 2025 2026. E bana, unamwona ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League Bwana Dudu akimaliza na magoli mangapi next season?
Naomba drop comment yako hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.
Zikiwa zimesalia siku mbili kuanza kwa michuano ya CAF African Nations Championship, yaani CHAN, michuano ya Afrika ya wachezaji wanaocheza katika klabu za ligi za ndani ya nchi zao, yaani National Domestic League. Tayari kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimepiga picha rasmi za mashindano hayo yanayotarajiwa kuanza Jumamosi hii Agasti 2. Wenyeji wa michuano hiyo ya CHAN mwaka huu ni nchi tatu tofauti zote kutoka Afrika Mashariki, yaani Tanzania, Kenya na Uganda. Mechi ya kwanza ya ufunguzi inatarajiwa kuchezwa Jumamosi hii hapa hapa nyumbani Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Tanzania watakipiga dhidi ya Burkina Faso. Na hili ndilo kundi la timu ya taifa ya Tanzania katika michuano hiyo, ambapo mechi ya kwanza Tanzania wanakipiga dhidi ya Burkina Faso, mechi ya pili Mauritania versus Tanzania, then Tanzania versus Madagascar, na mechi ya mwisho ni Afrika ya Kati dhidi ya Tanzania. Hizo ndizo mechi za Taifa Stars katika kundi B. Je, unaiona Tanzania ikimaliza nafasi ya ngapi katika kundi hili? Niambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kukaa karibu na peji zetu kwa taarifa nyingi zaidi za
Hivi unahisi ni sajili gani za wachezaji wa nje zimebamba zaidi kati ya Simba Sports Club na Young Africans kwenye dirisha hili la usajili? Mpaka sasa tayari klabu ya Simba imeshawatambulisha rasmi wachezaji wawili wa kigeni, huku Young Africans pia ikitambulisha wachezaji wawili wa kigeni. Wachezaji hao wawili wa Young Africans ni Musa Balakonte, ni kiungo kutoka Guinea, na mchezaji wa pili ni Lassine Koma kutoka Mali. Huku Simba Sports Club ikiwatambulisha Rushine De Reuck, beki kutoka Afrika ya Kusini, na Alassane Kante, kiungo kutoka Senegal. Je, kwa sajili hizi za Simba na Yanga mpaka sasa nani bingwa? Dondosha komenti yako hapo kwenye comment. Ulikuwa nami Sports Lady Glad Joe.